Mwanadamu ni kiumbe wa kipekee sana. Mara nyingi anakuwa vile ambavyo amejizoesha au vile ambavyo atazoeshwa. Kwa hiyo ni kiumbe wa kutengeneza mazoea fulani ambayo akiendelea kuishi nayo mazoea basi ndivyo ambavyo atakuwa. Vitu vya aina gani anavisikia mara nyingi, vitu vya aina gani anasoma, vitu vya aina gani anaviona mara nyingi, basi vinamwandaa kuwa mtu wa aina hiyo baadaye. Kwa hiyo swali rahisi ambalo unaweza kujiuliza ni kwamba kama wewe una mtoto mdogo leo hii, anaona vitu gani mara nyingi na kusikia vitu gani mara nyingi kutoka kwa wazazi nyumbani au kwenye jamii inayomzunguka, basi unaweza kupata jibu moja kwa moja kwamba atakuwa mtu wa aina hiyo baadaye. Sasa katika video hii nitakwenda kujadili mambo kadhaa ambayo yanaweza yakaboresha maisha yako kwa sehemu kubwa sana. Unaweza ukaboresha maisha yako na wewe ukawa mtu bora zaidi ambaye unaweza kuyavutia mafanikio. Jim Rohn anasema kwamba success is something you attract by the person you become. Kwamba mafanikio ni kitu unachokivutia kwa aina ya mtu ambaye unakuwa. Sasa wewe unakuwa mtu wa aina gani? Basi video hii inaweza ikakuandaa wewe ukawa mtu wa aina hiyo. Stay close. Naam, tumerejea tena. Hii ni Success Path. Karibu sana, mimi naitwa Ezden. Na kama ndo kwanza unajiunga hapa, basi subscribe kwenye channel hii, lakini kama upo mara nyingi basi niambie unajifunza kitu gani katika video nyingi zilizopita, katika hii pia, na usiache mwishoni kuniambia nini umejifunza katika video hii. Ni jambo lipi ambalo litakuwa limekugusa zaidi, au kuna mtu unamfahamu, kuna umuhimu wa kumtumia video hii, kumtumia link akaweza akatazama na kujifunza mambo mengi pia, basi hilo ndo la msingi zaidi. So tuendelee kuwa pamoja. Na utakapo subscribe kumbuka kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata kila content mpya ninayotoa, kwa sababu kuna masomo mengi ambayo yanatoka kila wiki, kwa hiyo usije ukayakosa. Sasa leo hii nataka kuongelea mambo ambayo yanaweza kukufanya ukajiboresha wewe ukawa bora zaidi au ukaboresha maisha yako. Kwa sababu nimesema mafanikio ya mtu yanategemea na huyo mtu ni wa aina gani. Jim Rohn says success is something you attract by the person you become. Kwa hiyo lazima uanze kuwa mtu fulani kwanza ndio unaweza ukavutia aina ya mafanikio unayohitaji. Hauwezi kuwa mtu ovyo ovyo tu afu ukategemea kwamba siku moja utafanikiwa. It doesn't happen like that. Sasa vitu gani unayotakiwa ufuatilie? Nimekuandalia mambo takriban 15. Katika sehemu hii ya kwanza tunaweza tukapitia kadhaa mpaka 7 au 8, afu kutakuwa na sehemu ya pili ambayo nitamalizia pia. Sasa jambo la kwanza, books, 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 books. Ukitaka kumficha Mwafrika weka ujumbe kwenye vitabu. Waafrika wengi tuna tabia ya kutopenda kusoma, tukiamini ni kitu ambacho huenda kinatupotezea muda. Watu wote tuna masaa 24 na kila mtu ukimuuliza anakwambia kwamba hana muda wa kusoma, lakini ili mtu aweze kuwa effective kwa kusoma anahitaji dakika 20 tu kila siku. Sasa kwa nini kitabu ni muhimu zaidi? Kwa sababu mtu anayesoma kitabu hawezi kuwa sawasawa na mtu ambaye hasomi kitabu. Unaposoma kitabu unaweza kuziona fursa kwa urahisi zaidi. Opportunities become more visible to you than anybody else. Unaziona kwa urahisi zaidi. Sehemu ambapo watu hawakufikiria, wanaona kama ni kunaweza kukafanyika kitu ambacho kinaweza kikagenerate kipato, wewe utafikiria hilo mara moja sana. Lakini pia ukiwa mtu wa kusoma vitabu unaweza kuwa mtu wa kutatua matatizo kwa haraka zaidi, sana sana matatizo yanayohitaji fikra, kufikiria. Kwa sababu unaposoma vitabu you create new pathways to the brain ambazo zinakusaidia katika thought process. Thought process ni tuseme ni mchakato wa fikra, pale ambapo unapokuwa deep into feelings unafikiria kitu fulani, labda kutatua tatizo fulani. Sasa ukiwa unasoma vitabu kuna urahisi sana kwenye hilo. Wengi utawavutia katika kuzungumza kwako, watapenda tu kuzungumza na wewe, watapenda uwashauri, watapenda vitu vingi, kwa sababu utakuwa una hoja na misemo mingi mizuri ambayo ni rahisi tu utakuwa unajifunza kwenye vitabu. Kama ni mzazi, ni vizuri sana kuanza kumzoesha mwanao kupenda tabia ya kusoma tangu akiwa mtoto, kwa sababu akipenda kusoma itampa nafasi baadaye yeye kuchagua kitabu kuliko TV. Atapenda mwenyewe kuchagua kitabu kuliko screen, kwa sababu kumbuka tunakwenda kwenye age ambayo, au hizi ni zama ambazo ni zama za screens. Screen, screen, screen everywhere. Watoto wadogo sasa hivi wana tablets, wana simu, wana smart devices. Na kwenye TV pia tunajua TV stations ziko kibiashara, zinaonyesha vitu vingi ambavyo wao wanataka viwaingizie pesa. Kwa hiyo kwa kuwa wanataka viwaingizie pesa, ina maana kuna mambo mengi zaidi ambayo yanaonyeshwa pale huenda yasiwe mazuri labda kimaadili na nini katika kumjenga mwanao. Kwa hiyo kama mtu atakuwa hapendi kitabu, muda mwingi ndio hivyo hivyo. Watu unaona nini kinatokea kwenye manyumba yetu siku hizi? Watu wakishakula ile usiku saa mbili mbili wamekaa ni TV tu kwenda mbele, wanaangalia niki, wanaangalia kile. Mtu analala saa 8, saa 9 usiku kwa sababu anatazama television. Lakini anasema hana dakika 20 za kusoma. Kuna tatizo sehemu tunatakiwa tuangalie. Kwa hiyo kama unataka kuboresha maisha yako, it's all up to you. Books.
Books, books once again. Soma vitabu. Na kitu kingine ambacho unaweza ukakifanya ili kuboresha maisha yako ni kujifunza fani mpya. Mwanasaikolojia mmoja anasema kwamba kila mwanadamu hapo alipo anaweza kujifunza fani nyingine mpya 4 tofauti ambazo hazijui kabisa leo na zikamletea mafanikio. Wow. Yaani mimi naweza nikajifunza kitu kingine kabisa ambacho sijawahi kufikiria hata ukifanya, ndio, na hivyo vitu viko vinne. Lakini kwa nini huwezi kuvijua? Kwa sababu hujawahi kufanya mchakato wa kujitafuta, kuangalia wewe ni nani, unaweza kufanya nini, una vipawa vingapi ndani yako. Mara nyingi wengi tunaishi kwa mazoea yale ya kutazama tu vile tunavyoishi kila siku, au tunaangalia majirani wanafanya nini au watu wengine wanafanya nini. Mtu mwingine anaona tu, fulani kafanya hiki kafanikiwa, na mimi nikafanya hicho hicho, labda nitafanikiwa. No, huwezi kufanikiwa kwa style hiyo. Kuna vingi sana vya kujifunza katikati kabla hujaenda kuingia kwenye kitu cha pili. Kwa sababu kama mtu fulani amefanikiwa mfano kwa kuuza duka la nguo, haimaanishi na unaweza kufanikiwa kama yeye alivyofanikiwa. Huwezi jua yeye anafanya njia zipi mpaka anafanikiwa kiurahisi. Cha kwanza ambacho naweza kushauri, kabla hujajitumbukiza kwenye kitu chochote, biashara yoyote, tenga muda wa kujaribu kukielewa kidogo. Kila kitu kinahitaji maarifa, elimu fulani kidogo. Elimu sio lazima ukakae darasani. Elimu nzuri unaipata kupitia experience ya waliofanya tayari. Kaa nao, zungumza nao, watakueleza vitu vingi zaidi. Na hili linaweza likatuleta sehemu kwamba unatengeneza marafiki wa aina gani. Hii itakuwa ni point inayofuata, kwa sababu if you are hanging around with 9 broke people, you're going to be number 10. Waswahili wanasema ukitembea na mwizi utakuwa mwizi, sawa sawa. Kwa hiyo huwezi ukakaa na watu ambao hawana fikra sahihi za kimaisha. Muda mwingi ni watu wa kulalamika, muda mwingi ni watu wa kuwasema watu, muda mwingi ni watu wenyewe wameshajikatia tamaa na maisha yao, ukafikiria kwamba wao wanaweza kukushauri kitu positive, hiyo kitu haitawezekana. Jambo lingine, jitahidi sana kujifunza lugha nyingine. Siku moja nimeposti video yangu moja. Ile video naweza kusema nilitumia na Kiingereza kidogo kama 30%. Kulikuwa kuna sehemu nyingi ambazo nilikuwa nazielezea kwa Kiingereza, lakini kila nilipoelezea kwa Kiingereza nilielezea tena kwa Kiswahili. Sasa kuna mtu akaja, ni kama alikuwa anani attack kwamba hapa ni Tanzania bana, wewe mbona unaongea Kiingereza, unaweka Kiingereza sijui na nini. Lakini same time huyu mtu amejiunga kwenye mitandao yote ya kijamii. Hii mitandao yote ya kijamii sidhani kama kuna mtandao ambao unaunganisha Kiswahili, au sidhani kama kuna simu ina operate Kiswahili, au yani vitu vyote vina operate Kiingereza. Lakini sasa maana yake nini hapa ni kwamba kile tunachokihitaji tunaweka effort fulani kujua kwamba naona kila mtu anatumia smartphone na mimi nahitaji kutumia smartphone lakini sijui Kiingereza. Kwa atajitahidi, atainunua smartphone ya Kiingereza na atajifunza yote, ataweza, na kila sehemu ataingia atakuwepo kwa Kiingereza pia. Lakini ukija sehemu kwamba kuna somo labda linatoka kwa lugha ya Kiingereza, hataki na anaanza kuongelea vibaya, anaweza hata kumtukana yule mtu ambaye anatoa ile nani. Sasa ambacho nataka kusema ni kwamba usiwe mtu wa kuikashifu au kuikandia elimu ya aina yoyote ile. Kuwa mtu wa ku accept, be open minded, jifunze, kwa sababu hauwezi ukaenda sehemu yoyote ukasikia kitu au ukaona watu wanazungumza kitu afu ukatoka bure hivi hivi. Hapana, unless hukuwa makini. Lakini hakikisha kama usipoteze muda, kwa maana kwamba chochote utakachokisikia sehemu hakikisha unajifunza kitu, na hii inaweza ikakusaidia sana kwenye maisha yako. Kwa hiyo jifunze lugha nyingine, jifunze fani mpya, jifunze lugha nyingine. Yaani kuna faida kubwa sana ukiwa unajua vitu vingi. Tunafahamu kwamba sio rahisi kujua kila kitu na hauwezi ukajua kila kitu, ndio, lakini ni vizuri kujua vitu vingi. Kwa sisi ambao tuko Tanzania, ukiacha lugha zetu zingine za ambazo ni local languages za Kitanzania katika yale makabila 26, kuna lugha nyingine ambayo tunaweza kujifunza. Kwa mfano Kiingereza. Ni muhimu sana kujifunza Kiingereza kwa sababu Kiingereza ni lugha ya dunia na connections nini, na watu wanataka kufanya biashara sasa hivi kwenye mitandao. Kwa mfano, huwezi ukaitegemea biashara ya mtandaoni alafu wewe huwezi kuzungumza Kiingereza unless wewe unataka kuwauzia watu wa kwenu tu. Lakini nini kinakuzuia wewe usiuze Uganda? Nini kinakuzuia usiuze Canada? Kama wao wanaweza kutuuzia na sisi tukanunua kitu kutoka China, kutoka Uingereza, kutoka Marekani, tunaweza tukanunua kwao. Ina maana hata wao wanaweza kununua kwetu. Sisi tukijiamini, tukiboresha cha kwetu na tukakiweka kama cha kwetu, tukaweka value, thamani, basi tunaweza tukauza popote na tukijiamini pia. Nakupa mfano kidogo wa Wachina. Wachina ni moja ya taifa linajivunia sana vitu vyao na hawakupenda kabisa wao wazungumze Kiingereza au lugha yoyote duniani. Walitaka wazungumze Kichina tu kwenye kila kitu. Na ndio maana ukienda China, Kichina kinazungumzwa sana. Sasa shida ilikuja walipotaka kuingia kwenye soko la dunia. Kuingia kwenye soko la dunia wakaona hamna mtu atawaelewa endapo wao wanaongea Kichina. Waingia sokoni, shiho, niho, sio nini, nani atakuelewa sasa kwa style hiyo? Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kuangalia kitu gani watu wengi watakuelewa, na wewe jifunze hicho kitu, kwa sababu kuna umuhimu mkubwa Kwa hiyo ila usikandie watu ukiona wanaongea eti hawa wanajifanya wanajua, sijui wanajisikia, sijui wana nini nini. Hapana. Chukua elimu, jifunze kitu fulani. Hicho kitakusaidia kwa sababu kama ni mali mtu anaweza kunyang'anya, inaweza ikapotea, lakini ukiwa na elimu kichwani, hiyo ni ya kwako wewe mwenyewe na itakusaidia wewe mwenyewe. Na elimu ni ile inayokusaidia wewe na wanaokuzunguka. Elimu sio ile iliyoandikwa kwenye karatasi, sijui una degree, una diploma, una masters, una PhD. To hell with that. Kama haikusaidii kitu chochote wewe na wanaokuzunguka, yani nini maana ya kuwa na kitu afu hakikusaidii? Elimu ni ile ambayo inakusaidia. Kwa hiyo unatumiaje elimu yako? Tanua elimu yako, usiwe mtu wa kukaa sehemu moja na kuviangalia vitu katika uchache wake. Tanua mawazo, soma vitabu, jifunze vitu vingi zaidi. Nafikiri hiyo imeeleweka. Point nyingine ni jitahidi kuishinda hofu yako. Sasa kuishinda hofu maana yake nini? Ni kwamba mara nyingi tunapojaribu vitu vipya huwa kuna sauti inatuambia ndani, hapana wewe huwezi kufanya hili swala. Hapana wewe hili swala linahitaji watu waliosoma kiasi fulani, au hili swala linahitaji watu wametoka kwenye familia zenye kitu fulani, au utajiri wa aina fulani. Kwa hiyo unaweza kujikuta tu hayo mawazo yakakukwamisha na ukaamua kuacha kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo jifunze kuishinda hofu, yani kwamba hamu ya kufanikiwa iwe kubwa zaidi kuliko hofu ya kufeli. Hiyo unatakiwa uishinde, kwa sababu ukiwa ni mtu wa kuhofu zaidi, ina maana una nafasi kubwa zaidi ya kukiacha kile ambacho unakifanya. Una nafasi kubwa zaidi ya kukata tamaa, una nafasi kubwa zaidi ya kusema nitafanya siku nyingine. Una nafasi kubwa zaidi ya kusema hili swala bana mimi naliacha, nitatafuta kitu kingine cha kufanya. Lakini ukijifunza pia kutoka watu waliofanikiwa, wanakuambia wao pia, sio kwamba kwa sababu labda mtu kama Mohamed Dewji au Bakhresa au Mzee Mengi kwa mfano, sio kwamba wao hawahofii. Baadhi yao wanakuambia kabisa kwamba huwa ana hofu, hata wakati mwingine ikija kwenye kuwekeza kitu fulani kuna hofu fulani inakuja, lakini kutokana na experience aliyojifunza anaona anaenda anaamua tu, anaweka moja kwa moja, yani anaamua tu kwamba mimi nafanya hili swala kwa sababu nishafikiria na naona litakuwa vizuri, basi anaweka tu. Wakati mwingine hasara ikitokea inakuwa ni sehemu ya wewe kujifunza pia. So watu wengi wanaogopa zaidi hasara wakifikiria kwamba hasara ni kitu kibaya, lakini kwenye biashara yote ile unapoingia unatakiwa uelewe kwamba hasara na faida ni sehemu ya biashara. Ila tu utakuwa mwepesi kiasi gani kujifunza kwenye hasara iliyotokea. Hasara imetokea, analyze, jua kitu gani kimekukwamisha, jua kitu gani kimekufanya upate hiyo hasara, ili next time unarudia ukiwa unaelewa zaidi na usifanye kile ambacho umekifanya pale. Sawa sawa. Na point nyingine ni hakikisha unaboresha ujuzi ulionao. Sasa wewe unaweza kuwa ni mwalimu, unaweza kuwa ni karani kwenye ofisi fulani, unaweza kuwa ni mkulima, unaweza kuwa ni mfanyabiashara ambaye umejiajiri mwenyewe au umeajiriwa pia kwenye biashara fulani. Lakini hata unapokuwa kwenye hiyo ajira, unaboresha vipi? Ni vipi wewe unaongeza thamani katika ajira hiyo ambayo umeajiriwa pia? Kwa sababu isije kuwa kwamba watu wengine wanapandishwa vyeo, wanaongezewa mishahara, wewe unakuwa mtu wa kuwasema kwenye corridor, unawaongelea na watu wengine, mnaweka makundi, mnaanza kuwajadili vibaya na kuwaona kwamba labda wamefanyiwa upendeleo fulani. Lakini ukija in a real sense, wao wanajitahidi kufanya mambo ambayo yanaongeza thamani katika kampuni walioajiriwa, katika ofisi walioajiriwa. Kwa hiyo siku zote kuwa mtu wa kufikiria nawezaje kuongeza thamani kutoka hapa ikanipeleka mbele zaidi, au ikaongeza mbele zaidi, ikaboresha hiki ambacho nakifanya. Sawa sawa. Ni kitu cha kuzingatia pia. Kitu cha mwisho katika sehemu hii ya kwanza ni hakikisha unakuwa mtu wa kuamka mapema. All successful people are early risers. Watu wenye mafanikio ni watu ambao wanaamka asubuhi na mapema. Kuna siri kubwa sana katika kuamka asubuhi, kwa sababu nyakati za asubuhi ndipo mwili unakuwa na energy ya kutosha, kwa sababu umetoka kulala, unakuwa na energy ya kutosha sana. Mwili unavyokuwa asubuhi, yani hata kama ni mtu wa ofisini, unajua ukiingia ofisini mida ya saa 1, saa 2, saa 3 ni tofauti sana na muda wa saa 8, saa 9, saa 10. Kuna tofauti kubwa sana pale. Kwa hiyo naamini kupitia haya machache kuna kitu utakuwa umejifunza. Wakati nikikuandalia sehemu ya pili, basi endelea kufuatilia na niambie kipi umejifunza kati ya haya, na labda kuna kipi ambacho ungependa kuongezea, huenda ukakutana nacho kwenye nafasi ya pili. Mimi naitwa Ezden, hii ni Success Path. Tuendelee kwa pamoja.